Na milio ya risasi kwa muda mrefu imekuwa kero katika eneo la Loruk katika kaunti ya Baringo kwenye mpaka tete wa jamii mbili zinazozozana, jambo ambalo limepelekea shule nyingi kufungwa huku familia zikikimbia mashambulizi ya kikatili. Wakizungumza huko Loruk, watoto ambao wamekumbana na ukali wa uhalifu, wazazi na wadau wa elimu katika eneo hilo lililoathiriwa na uhalifu sasa wanatoa ombi la kuwepo elimu ya lazima katika hatua ya pekee ya muda mrefu ambayo hatimaye inaweza kuleta amani ya kudumu na kukosa kuajiriwa katika magenge ya uhalifu au kuhusika katika mashambulizi ya kulipiza kisasi.
Serikali waweze kufanya namna ya kuarrest watoto wadogo wenye wako mambo ya wale wazazi yao ni bandits. Waarestiwe wapelekwe border school yenye shule yenye nasoma, waarestiwe kupelekwa kwa shule boarding. Ndiposa hawa kizazi kubwa wakigrow hawataweza tena, wamezeeka, hawataweza tena kwenda kuiba watu.
Idadi ya wanafunzi imerudi chini. Hapo mwanzoni tulikuwa na zaidi ya wanafunzi 350, lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi iko chini, imekuja chini ya 200.
Tumeweza kuathirika sana kwa maneno ya insecurity ambayo imeturudisha nyuma sana kama wazazi ya hapa, na sisi tumeweza kuwa na shida mingi. Watoto wengi hawangeweza kuenda shule kwa sababu ya wengine hawana vitabu, wazazi hawana namna ya kununua vitabu, hata vibarua hatungeweza kufanya kwa sababu ya kuhamahama.